Mbunge wetu wa Baringo North Joseph Makilap, viongozi walio hapa, principal wa shule hii, halmashauri, board ya governors walio hapa, wanafunzi hasa wa form 4 ambaye tumekuja kuwatakia kila la heri, wazazi, viongozi wa serikali wakiongozwa na ofisi ya rais walio hapa, ya administration, wananchi watukufu na wasalimu hamjambo. Ochomegei, chamgei biikab Baringo North, okwege chue, raoitu sere. Nina maneno machache tu ya kusema, maana imekuwa jioni, ya kwamba tunawashukuru vijana wetu kukaa katika miaka hiyo minne katika shule hii, na tumeambiwa na mwalimu mkuu, ninyi ni vijana walio na nidhamu. Niliambiwa zamani kwamba watu wengi waliofaulu katika maisha yao ndio wale walioshika nidhamu kama rafiki yao na kama kitu ambacho ni cha karibu na upande wa maisha yao. Be disciplined as a young man and you got a future. Discipline brings friends which are positive in terms of your progression. Seated here today, we are a product of a disciplined life. We listen, of course, lazima utoto mahali fulani inatokea, lakini tuliposahihishwa tulikubali. Kwa hivyo tunawatakia kila la heri na heri na baraka za Mungu. Nataka niseme tu, mnaposonga mbele huko kwenda university, wengine mtaenda university hapa nchini, wengine mtapata masomo nje. Nawatakia heri, na ninasema katika lugha ya Kalenjin, oset akonam nyamnyum lagokyok bo Baringo North ak Kenya. Lakini dunia ya sasa ni mbaya kidogo, kwa sababu sio watu wote wanapenda progress, mtu afaulu. We have a problem katika nchi kadhaa ambazo wazungu walifikiri kwamba wakafanyia majaribio maisha yao na ikaachiliwa dawa ya kulevya. One of the greatest challenge of our children today is hard drugs. This is an intentional release from the world ambayo itajaribu kuharibu watoto wa Kiafrika. Katika Amerika, wale wa Amerika weusi, about 65% of the jailbirds, wale wako korokoroni, ni vijana wa kiume kutoka kwa jamii watu weusi. Kwa hiyo there is what we call imbalance approach in terms of exercising freedom all over the world. Kwa hivyo ninyi mnapojitoa kwenda, jilinde. Rais Moi alituambia zamani, jishinde upate kushinda. So as a young man, jishinde upate kushinda. Na ninaunga mkono maneno ya MP wa Baringo North aliposema kwamba usijiingize kwa wale vijana walifanya mwaka uliopita. Mkienda shule msibadilishe, mkienda masomo zaidi msibadilishe maisha yenu. Kama hamkunywa pombe, na hata wale walionja pombe, acha pombe, maana hata pombe ya sasa sio ile pombe ambayo ilikuwa ya afya. What is available ni ile mchanganyiko ya dawa na sumu. Vijana wetu tunaomba ya kwamba ili mpate kuwa warithi wema Muishi maisha ambayo mtajishinda. Just leave things to do with drugs. Kuna sasa biashara ya underworld ya kuvuna kile tunasema organs ya binadamu. Usikubali mtu anakuambia uingie katika biashara usiyoielewa. Not everyone can be a good friend. Make sure you choose who should be friend to give you a predictable life. Unajua sisi wazee hatuna hiyo kidneys ambayo ni nzuri, yetu imekuwa spent cartridge. Sasa ile candidate wanatafutwa ni wale vijana barubaru. Mkiishi katika maisha ovyo ovyo, unaleweshwa pombe au dawa, so that those who are dealing with that project or that business can take advantage over you. Kwa hivyo tunaposherekea Form 4 wa mwaka uliopita na wale nyinyi ambayo mnakuja, tukiwatakia kuandika masomo yenu, na I was so excited tukifungua hall, ninyi mlikuwa na sauti. Sijasikia wanaume hivi karibuni wananena kama vijana hawa ya kokomengechisu sauti ta murenik king'ololchin kole, lakini nyinyi mnasema kwa sauti ya matumaini kubwa sana. Ako ale ngakitinye murenik eng Kabartonjo. Moi Boys, congratulations. Nawatakia kila la heri na msisahau kumcha Mungu katika maisha yenu. Asante sana. Pili, nataka ni congratulate the board kwa sababu ya chumba cha maanguli ambayo mheshimiwa amenena kwa makini sana na kwa sauti kubwa kwamba ile inakuja atatangazwa sasa katika hall isiyofinye, ni hall ambayo ya kutosha. Nawapongeza wazazi, napongeza hasa ofisi ya CDF katika mpango wa pesa za serikali vile imetumika kwa njia iliyo sawasawa. Hiyo nawaleteeni salamu za wajumbe wale wengine wa bunge, hasa chairman ya caucus yetu ya Baringo. Yeye ndiyo aliniamrisha nikuje kujiunga na rafiki yangu, akasema wewe unajuanga barabara inaelekea Kabartonjo, kwenda unga mkono mjumbe mwenzetu katika kufumbuzi wa hiyo chumba cha maanguli. Pokeeni salama za Mheshimiwa Sirma ambaye ni mwenyekiti wetu katika caucus ya Baringo. Neno la mwisho ni kwamba tunapoenda uchaguzi wa Baringo ya Senate, ongi watu wanaulizanga kikeyai nee, chang tuguk chikoyai serikali chekamwowech Kindiki, na atawaambia on Sunday ambayo yanaendelea kufanyika. Watu walikuwa wamesema kwamba serikali yetu ya Kenya Kwanza wanatoa ahadi isiyotimizwa. Katika Baringo hii tuna shukurani kwa rais. Alituahidi kwamba atatupa waziri. Ametupa waziri katika serikali ya Kenya kutoka hapa Baringo North, Anna Cheptumo. Mbona sisikii makofi? Si hiyo inatosha tukisema two terms? Yeah? Tunasema ngapi? Hebu nisikie kwa sauti. Tunasema nini? Yaani wacha hiyo mchezo mchezo ya watu kusema we mean business. Mi chitab Kalenjin ng'echeret. Ama kikose tuget age, kikose agenge. Sukonoto kikose kiy nekilen ata? Two terms. Unotok alitusaidia katika kuzima hii mabunduki ambayo imekuwa hapa katika mpaka ya Baringo North, mpaka ya Elgeyo Marakwet na West Pokot, Baringo North na Tiaty, Baringo South na Tiaty. Ile sauti ya bunduki imeenda chini na watu wetu wanaanza kurudi makwao. Tunasema asante sana kwa serikali yetu. Pigia makofi ale Ruto asikie akiwa State House. Si tunasema asante kwa Mungu, na bado itafanyika zaidi, na tutashukuru Mungu kwa sababu hiyo.
Na kwa sababu hii kote kotokomi baunatet keribe serikali. Kwa hivyo ile uchaguzi unaokuja, hii by election, kwanza kiongozi atakayetoka, maana Cheptumo alikuwa katika UDA, ni ya UDA, na tumesema hapo mbeleni, na nakubaliana na mheshimiwa aliposema kwamba wale candidate wanapokimbia na kuomba kura, kwa sasa tunaachilia ili waraia watoe maoni. Siku ikifika ya uchaguzi ya UDA ikifika, tutapiga king'ora ile haijawahi sikika na tutahakikisha inafanyika, si ndio? Hebu nione Baringo North, mtapigia kura UDA? Hebu nione kwa mkono, hata watu ya kamera waonyeshe. Nde eut barak ngotobirchini kura candidate nebo UDA. Obirchini? Ana otinye ng'alala? Kangiroker Kabartonjo kabisa London nekibo boisiek chok. Obire kura nebo serikali. Ngoro Arap Ruto, uborchi ngoro komi president State House. Konde eut barak na ndugu zangu wa media waonyeshe hiyo ya kwamba Baringo North wanapiga kura kuelekea upande huo. Lakini mokotatun katakebwa sekenyekemwa mwisho ole nanyun ng'etunyi akile kikure Simba moja. Lalang Baringo North nebo kwong'ut ngibune oli tugul kele maglap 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 ale kilyochi bichuku akot ine two term ngapi and beyond, maana ya bunge haina mwisho, haina ile limit, naenda mpaka itoshe. So otaben chorwaninyo koyoin kaech emet koekta sere maglap unotok. Nawatakia heri na baraka, maana imekuwa usiku. Tutakuja kwa siku ya maneno mengi na tutasema mengi. Mungu awabariki.